Jicho ni kiungo muhimu cha hisia kwenye mwili wa binadamu. Jicho hutusaidia kuona na kutambua mwangaza, rangi na vitu tofauti. Jicho hufanya kazi sawa na kamera. Tunaweza kuona wakati mwanga kutoka nje unaingia kwenye jicho. Jicho lina sehemu tofauti ambazo zote zinafanya kazi ili kutusaidia kuona, kutambua vitu na kusoma. Sehemu ya kornea ikiwa muhimu sana kutuwezesha kuona, mwangaza huingia ndani ya jicho kupitia sehemu hiyo. Jicho lako limeumbwa kama mpira ambao umebanwa kidogo. Kwa watu wazima, jicho ni karibu inchi 1 kwa kipenyo. Rangi za macho hutofautiana, rangi ikitegemea jeni yako. Kuna magonjwa tofauti yanayoweza kuathiri macho. Kuna matatizo yanayoweza kusababishwa na umri, kwa mfano ugonjwa wa cataract almaarufu ugonjwa wa mtoto wa jicho. Ugonjwa huu kwa sana hutibiwa kwa mgonjwa kufanyiwa upasuaji wa jicho lililoathirika. Jicho pia linaweza kuwa na maambukizi na hata ugonjwa wa saratani. Daktari wa macho hutumia kifaa maalum ili kutambua ugonjwa unaoathiri jicho.
Vision is what we call refractive errors. Now, these are cases where you have a person is saying, I cannot see very far well. Others says, I cannot see, I cannot read well my Bible, my book. And then there are other cases where they cannot see far and near at the same time. So those are refractive errors, and this can be corrected by the spectacles, contact lenses, or maybe vision aids.
Ili kuboresha afya ya macho yako, unahimizwa kumwona daktari angalau mara moja kila miaka 5 iwapo upo kati ya miaka 20 na 39. Kiwango hicho kikipungua na jinsi umri wako unaongezeka. Aidha, uvutaji sigara unaweza kuweka afya ya macho yako kwenye hatari. Madaktari wa macho wakihimiza kukula chakula chenye virutubishi bora na kunywa maji kwa wingi. Faith Ndeto, makala ya Undugu Afya.